Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Je, baraka ni nini? Baraka ni nini? Ama kubarikiwa ni nini? Baraka ni nini? Ama kubarikiwa ni nini? Je, kubarikiwa ni kumiliki mali nyingi? Kubarikiwa ni kuwa na pesa nyingi? Kubarikiwa ni kuwa na vitu, kujilimbikizia vitu vingi. Amen. Kubarikiwa ni kutokuwa mhitaji. Amen. Je, baraka ama kubarikiwa ni nini? Kuna hili jina baraka, kila mtu anaelewa kivyake. Kila mtu anaelewa kivyake, utasikia ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Lakini ninapoangalia wanavyolitumia baraka, ubarikiwe, ubarikiwe, ndugu ubarikiwe, dada ubarikiwe, wengi wanajua kwa uhalisia wa mambo jinsi ilivyo kwa sasa. Asilimia 99.999 wanajua baraka ni pesa nyingi, mali mengi, vitu vingi, kama ni mifugo ni mingi, kama ni magari ni mengi, ama ununue chochote tu ambacho hukuwa nacho. Ununue gari, ununue pikipiki, uwe na watoto, uoe, amen. Uheshimike, uheshimike na waovu, mchanganyiko. Baraka ni nini? Na kubarikiwa ni kuwaje? Amen. Kwa taswira ya mambo yalivyo kwa sasa, kwa taswira ya mambo yalivyo kwa sasa, uhalisia wa mambo yalivyo kwa sasa, kuanzia vilabuni, kuanzia mitaani, ukiingia makanisani, ukiingia maporini. Amen. Kwa sababu wapo watu bado wanaishi maporini huko. Hata ukiingia, ukienda jela, asilimia 99.99 ya dunia inafahamu ya kwamba baraka ni vitu. Baraka ni vitu. Haijalishi umevipataje, haijalishi umepora, haijalishi umeua, haijalishi umeiba, haijalishi yani umefanya chochote, haijalishi umedhulumu mahali. Wao wanajua baraka ni vitu tu. Vitu tu, vitu, pesa nyingi, mali nyingi, gari, suti, nguo kali, hizo ndo baraka. Amen. Hasa pesa, mke, watoto. Kuna huu mfumo wa ubarikiwe sana, ubarikiwe sana ndugu, Mungu akubariki sana. Hii sasa imekuwa fasheni. Mungu akubariki sana, au ubarikiwe sana, ubarikiwe. Ubarikiwe sana kwa kutoa, ubarikiwe. Wakati najiuliza abarikiwe nini? Amen. Wapo watu aina nyingi, wapo watu aina nyingi duniani. Ila kulingana na mimi, si kila mtu alifaa kuombewa baraka. Na hili naweka ni onyo. Hii ni onyo. Amen. Onyo kwa walokole wote, kwa makanisa yote. Hili ni onyo, tafadhali, tafadhali nakusihi. Ogopa sana, ogopa sana. Ogopa sana kumtakia baraka, hasa vitu. Nyinyi mnajua ni vitu, pesa. Amen. Ogopa sana kumtamkia mtu yeyote usiyefahamu maisha yake vizuri yalivyo, kumtamkia baraka. Hata kama wewe ni mchungaji, Hata kama we ni askofu, hata kama we ni mwinjilisti, hata kama we ni nabii, una uwezo wa kusamehe dhambi, hata kama Mungu hajaruhusu asamehewe ama asisamehe, hata kama una uwezo wa kumwondolea mtu dhambi, kama ndugu zetu wa Roma, na kusihi na kuonya, ogopa sana kumtamkia baraka ama kumwombea baraka ama kumwombea ufanisi mtu wa aina yeyote usiyemfahamu maisha yake yalivyo. Pili, au hata mtu yeyote unayejua vizuri maisha yake kwamba ni machafu, ni maovu. Amen. Maisha ya dhuluma, maisha yake ambayo ni machukizo kwa kila mtu ambaye anajulikana vizuri, kwa sababu tu eti amechangia kutoa msaada iwe kanisani ama popote ambapo panahitajika msaada, kisha unamtamkia baraka. Hapana, ogopa sana. Amen. Narudia, ogopa sana kumtamkia mtu baraka, mtu yeyote usiyemfahamu maisha yake yalivyo, kwa kuwa ameshiriki tu kutoa msaada, uwe mkubwa ama kidogo, mahali panapohitajika msaada, ama kwa kuwa amekusaidia we mwenyewe, ama mtu unayefahamu ya kwamba maisha yake ni machafu, ni machafu mwanzo mwisho, hayampendezi Mungu. Amen. Kwa sababu tu amekusaidia kwa njia moja ama nyingine, wakati anaishi kwa machukizo tu, hamtii Mungu, hawatii binadamu wengine, anajiishia atakavyo, anadhulumu atakavyo, anaua atakavyo, anafanya ubaya wa aina yote atakavyo, kwa sababu tu ametoa kimsaada, ama kwa sababu ametoa kimsaada kiunafiki. Amen, kiunafiki, ili kuziba ule ubaya wake usije ukatajwa. Ogopa sana kumwombea baraka mtu wa aina hiyo. Ogopa sana kumtamkia baraka mtu wa aina hiyo. Ogopa sana kumbariki mtu wa aina hiyo. Amen. Ikiwa utaendelea kubariki watu wa aina hii, ikiwa utaendelea kuwatamkia baraka watu wa aina hii, kipigo cha aina yoyote atakachopigwa na wewe utapigwa, kwa sababu haukumuonya. Amen. Kwa sababu haukumuonya maisha aliyoyaishi machafu. Alikuwa mwizi, unafahamu ni mwizi, kaiba kweli, amepata vya haramu, kisha amepeleka mahali kujionyesha kwamba ana roho nzuri ya kusaidia. Amedhulumu mahali, wamenyang'anya mjane mali mahali, amepeleka kwenye mchango mahali, ameua mahali, kapora mahali mali ya yatima. Amen. Kamwaga damu mahali, kakata mtu panga mahali, kasingizia mahali, mtu kafutwa kazi, yeye kakachukua nafasi hiyo, kisha hizo pesa hizo, alafu anaapa ya kwamba mshahara wangu wa kwanza nitapeleka fungu la 10. Wewe hujui maisha yake, wewe ni mchungaji, mtu yeyote tu, mtu yeyote hata kama si mtumishi anakuletea wakati unamjua, anafanya mali anafanya kazi ya dhuluma, kazi za magendo hizi, naita mabrokers, wanauza vitu vya wizi, amekuletea kitu cha wizi, naye kasema kaja kukubariki cha wizi. Unafahamu maisha yake kwamba ni machafu, kisha wewe unakipokea kwa mikono yako miwili.
Uwe mtumishi usiwe mtumishi, kisha unamwambia ubarikiwe. Na hii kauli imejaa sana makanisani. Ubarikiwe, ubarikiwe dada, ubarikiwe ndugu, unasalimia na kusalimia. Ubarikiwe, Mungu akubariki. Wakati hujui amekipataje. Kazini kakuletea. Kahaba kakuletea. Amen. Wewe unamwombea baraka. Yaani kama ni mwizi, aendelee kuwa mwizi sugu. Abarikiwe katika wizi sugu. Kama ni mzinzi, aendelee kuzini zaidi. Akaongeze na idadi ya wanaozini nao. Kama ni muuaji, akaendelee kuua sana. Kama ni mzinzi, vivyo hivyo. Kama ni hao wanaokata watu mapanga usiku, kuiba simu za watu, yaani waendelee tu, waendelee kubobea. Amen. Ogopa sana, narudia, ogopa sana. Ogopa sana kumtamkia baraka, kwa vile nyinyi hata mnajua baraka ni vitu tu. Kumtamkia mtu yeyote usiyemfahamu maisha yake yalivyo, hujui anaishije, ogopa sana. Labda yule unafahamu vizuri, ama mtu unayefahamu kwamba ni muovu tu mwanzo mwisho, ila kwa kuwa unahitaji alicho nacho, wewe unamwombea baraka, akazidi kuwa mbaya zaidi. Hapana, hapana. Utapigwa kipigo chochote atakachopigwa na wewe kitakukuta. Haijalishi wewe ni unajiita wa Mungu si wa Mungu. Haijalishi wewe ni mwinjilisti si mwinjilisti. Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi wewe ni nabii, kuhani, mzee kanisa. Utapigwa tu. Watu aina hii wanahitaji toba. Mtu kama huyu mtamkie toba sana. Kamsihi atubu sana. Mhamasisha atubu sana. Akabadilishe mwenendo wa maisha yake. Akabadilishe mfumo wa maisha yake. Amen. Zungumza na yeye. Mwambie hasara ya anachokifanya. Mwambie madhara ya anachokifanya kwa watu na kwake mwenyewe. Mwambie, usimuogope kwa kuwa ana silaha, hapana. Usimuogope kwa kuwa unahofia kuvamiwa, hapana. Hata ukifa utakuwa unafanya vya haki. Amen. Watu wa Mungu tusaidiane. Tusaidiane, watu wa Mungu tusaidiane. Tusaidiane sana. Tusaidiane. Tumepuuziana sana. Wenzetu wako karibu nasi sana, ila tunawaogopa. Hatuwezi kuwahamasisha wayaache maisha machafu waishi maisha mema. Kwa vile tunahofia maisha yetu. Sasa tunadhania kwamba nasi tutaishi milele. Hapana, kila mtu atakufa, tutakufa. Tuhamasishane wapendwa, tuhamasishane. Mtu mbaya aambiwe, aonywe juu ya ubaya wake, auache. Amen. Mtu akomaliwe tu, mtu akomaliwe juu ya ubaya wake. Kwa sababu hata Mungu naye hata hafurahii kifo cha mwovu. Na unapojua mtu ni mwovu, kisha wewe unaendelea kumfariji na injili zenu za kisasa za juu juu hizi. Wewe unajua mtu ni mwizi, mtu ni mzinzi, mtu ni muongo tu, mchonganishi tu, muuaji tu wa kawaida. Amen. Ndio kuishi kwake, ndio kula kwake. Umbea umbea, vijiweni. Yaani muovu tu mwanzo mwisho. Kila aina ya uchafu yumo, mzinzi, mzinzi. Wewe unamchekea tu, kisha unakaa naye mnapiga gumzo vizuri sana. Kisha mnaachana tena unamuombea, unasema ubarikiwe kwa sababu amekupa ki1,000, amekupa ki50, amekupa chakula, amekupa chochote. Wewe unamwambia ubarikiwe. Hiyo tabia tuache, hiyo tabia tuache, itatuangamiza. Tuache, tuache kabisa, tuache. Ubaya usemwe ulivyo, ubaya usemwe jinsi ulivyo, ubaya usichekelewe, ubaya usiuchekee ubaya.
Ubaya komaa nao. Ubaya ukomalie. Ubaya ukatae kavukavu. Ubaya. Ubaya ni hasara. Ubaya ni mauti. Amen. Tuhamasishane tuache ubaya. Tuhamasishane tuishi kama wanadamu. Tuhamasishane tuwe na utu. Tuhamasishane tuwe na ubinadamu. Amen. Unafiki hautupeleki mahali. Tuache unafiki. Tuache unafiki. Amen. Ogopa sana. Tuhamasishane toba. Tuhamasishane toba. Amen. Na toba yenyewe sio kusema nisamehe, sio kumkaririsha mtu sala ya toba. Hapana, huko siko kutubu. Huko siko kutubu kabisa. Ukitaka kujua maana ya kutubu, some Zakayo, msome Zakayo, msome Zakayo. Amen. Msome Zakayo. Kutubu. Kutubu sio kusema nisamehe. Kutubu sio kukaririshwa sala ya toba. Hapana. Hapana, huko siko kutubu. Hivyo ni vioja tu. Kutubu nako ni kuhesabu gharama. Kutubu ni kuanika ubaya wako wazi. Kuanika ubaya wako wazi hadharani, kila mtu aujue ubaya ulioufanya na kuukiri. Na ukubaliane na adhabu ya aina yoyote utakayopewa kulingana na ubaya ulioufanya. Kubaliana na matusi, kubaliana na vichapo, kubaliana na maneno magumu yote utakayonenewa juu ya uovu ulioutenda. Kutubu kunatoka mbali. Amen. Kisha anza kuwa sehemu ya faraja kwa wote uliowahi kuwaumiza. Tenda wema kwao, sio siku moja mfululizo. Kuwa sehemu ya faraja kwao wote uliowahi kuwaliza, uliowahi kuwaumiza kwa namna moja ama nyingine. Kuwa sehemu ya faraja. Kuwa sehemu ya faraja kwao. Amen. Kuwa sehemu ya faraja kwao. Kisha tenda wema kwa mtu aina yoyote, iwe amewahi kukutendea, hajawahi kukutendea. Tenda wema tu kwa uliowaumiza na wale ambao hukuwaumiza. Maana Biblia iko wazi inasema msichoke kutenda wema. Amen. Mpendwa, kutubu ni gharama. Kutubu ni kudhalilika, sawa. Kutubu, walokole wanasema hakuna akili, sawa. Kutubu wanaonaga ni kujidhalilisha, yani. Ni kama yani kutokwa na akili ni sawa. Kubali udhalilike ili uheshimike. Amen. Kubali udhalilike ili uheshimike. Heshima haiji bila kudhalilika. Heshima haiji bila dharau. Heshima haiji bila kuigharamikia. Amen. Kutubu. Kutubu. Sio nisamehe, hapana. Sio sala ya toba, hapana. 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 Rudi kwa Injili, Injili ya Yohana Mbatizaji. Maaskari wanauliza na sisi tufanyeje? Yohana anawaelekeza maisha waishije. Amen. Msidhulumu cha mtu. Msichukue vitu vya mtu kwa nguvu. Watoza ushuru nao wanauliza na sisi tufanyeje? Msitoze kiwango zaidi ya kiwango kilichoamriwa. Amen. Watu wanaambiwa watosheke na mishahara yao. Hawa watu wa kawaida wanaambiwa aliye na nguo mbili na mganyie asiye nayo, aliye na chakula vivyo hivyo. Kutubu na kuokoka ni mfumo fulani wa maisha. Angalia huo mfumo wa maisha ndio tulioletewa na Yesu. Yesu mwema mwanzo mwisho. Amen. Tumeletewa mfumo wa maisha. Awe Yohana Mbatizaji awe Yesu, wote walituletea mfumo fulani wa maisha, mfumo mwema. Angalia mfumo alioishi Yesu. Yesu hajawahi jichanganya popote. Kanisa, sijui hekaluni humo, Alafu utamkuta vijiweni anapiga gumzo na watu, mara anacheza draft kule. Wokovu gani? Hapana. Ukishaokoka ndugu yangu, achana na ya kale, achana na ya kale, achana na ya kale. Wokovu wa sasa umechukuliwa tu kama sijui kitu cha hovyo sana. Na ndio maana dini zingine zinadharau sana Ukristo. Wakristo mtaamka lini? Ukristo mbona tumeudharau tu, tumeuchukulia tu kama sima tu. Kawaida tu wewe vituko vyako ni vile vile tu, unafanya vile vile. Lakini Yesu unamtaja sana. Yesu ni nini? Yesu ni maisha, my friend, Yesu ni maisha. Utake usitake, Yesu ni maisha. Yesu ni maisha. Be very careful. Yesu si herufi nne. Amen. Angalia maisha ya Yesu alivyoishi. Angalia waliomfuata Yesu, mitume wa Yesu walivyoishi. Angalia manabii wa kitambo walivyoishi. Naona wengine mmekazana. Mnasema manabii wa kitambo pia walikuwa waovu. Walikuwa waovu kukuzidi wewe. Wewe unajichanganya kila mahali humo. Unaropoka chochote. Ulimwona nabii upi akiropoka chochote? Be very careful. Heshimu neno la Mungu. Usitake neno lifanye unachokitaka wewe. Amen. Usitake Biblia ikufariji kuishi unavyoishi wewe. Acheni kumdharau Mungu wa Kristo. Acheni kumdharau Mungu. Kuokoka, kuokoka, wokovu, salvation. Wapendwa, inasikitisha sana, inasikitisha sana, inasikitisha sana. Hey. Yaani leo kila kitu kimepinduliwa, kila kitu ni upside down, upside down. Uovu umeshika, uovu umepanda, haki imeshushwa. Mwovu amepanda, ndiye ana sauti. Anayejaribu kuishiishi maisha ya haki kitakataka, ndio sasa kitakataka kinapinduliwa. Kila kitu kiko juu, ni kibaya, kibaya, kibaya. Zinaa iko juu, zinaa ina trend. Wanaopinga wote ni washamba, washamba, washamba wa mwisho, washamba. Hapana, hapana, hapana. Hii dunia sio ya waovu. Hii dunia sio ya waovu. Hata waovu wana umoja sawa, wana umoja, ila ni umoja wa uovu. Hapana, dunia sio ya uovu. Nasikia wengine wanasifu ya kwamba waovu wana umoja sana. Waovu wanasaidiana sawa, wanasaidiana, sijakataa. Ni ulokole wenyewe, ulokole ndio feki. Wakristo wenyewe ndio feki. Wana roho ngumu, hawana utu. Mtu akipatwa na shida hawana utu, hawataki kushiriki. Obvious example ya muovu itatumiwa tu kwa sababu muovu anasaidia muovu mwenzake. Lakini nashangaa milokole, milokole. Mwenzake anapatwa na shida leo linaingia kumuombea. Alijitokezi. Mungu mpiganie. Hapana, hapana, hapana. Ogopa sana kuwatakia baraka waovu. Ogopa sana kuwaombea waovu baraka. Na baraka zenu hizo mnazojua ni za vitu. Mimi na kulingana na mimi, baraka, baraka. Kwanza huu uhai, uhai tu, kuwa mzima tu, uhai ni baraka kubwa kuliko kigari cha aina yoyote. Amen. Baraka kubwa kuliko pesa kiwango chochote. Kuwa tu hai kwanza. Amen. Ni baraka kuliko vyote. Kutoumwa ni baraka kuu.
Mwili kukosa magonjwa ni baraka kuu kuliko vitu vya aina yoyote, utajiri wa aina yoyote. Amen. Cha pili, kuacha uovu, kuacha uovu, kuacha tu uovu ni baraka nyingine kubwa kuliko utajiri wa aina yoyote. Amen. Ukiwa hai, unaweza fanya chochote, unaweza tafuta chochote ukapata. Ila ukiwa mwovu, unaweza kufa wakati wowote. Amen. Kwa sababu uamuzi wote uko mikononi mwa Mungu. Akiamua wewe pumbavu na kutaka na kuvuta na kuvuna tu kama nzige. Tafakarini sana. Amen. Baraka, kabla hata hujafikia hivyo vitu, cha kwanza make sure, hakikisha. Ukiamka ukijiona uko salama, uko hai, usifikirie hata acha kufikiria magari na vipesa hivi. Achana navyo kwanza. Shukuru Mungu. Kama wengine umejaliwa kuokoka, ama uko kwenye process ya kuokoka. Amen. Umeacha, umebadilika badilika, umeacha uhuni mwingi, umeacha uovu. Shukuru Mungu sana, hiyo ni baraka nyingine kubwa. Ni sawa, sikatai, vitu pia ni baraka, watoto ni baraka pia, wake ni baraka pia, ila wengi kwa sasa, tamaa ya zinaa ndio imetujaa. Tamaa ya zinaa ndio imetujaa. Amen. Tamaa ya zinaa. Ndio maana watu wanakurupuka tu kuoa, wanakurupuka kuoa, kesho timua, oa, kesho timua, zalisha upe. Wengine pesa mnazomiliki pia ndio zinawaendesha vibaya. Yaani mna pesa ila hamna kazi nazo. Ndio maana unaleta huyu leo, kesho unatimua. Unamzalisha, kesho unamtimua. Wewe ulipokuwa huna ulimlilia Mungu ukasema nipe kazi. Mungu kakupa kazi. Ukaigeuza kazi kuwa machukizo sasa, wewe mwenyewe kuwa machukizo kwa Mungu. Amen. Hakika kupenda sana fedha ndio chanzo cha maovu yote. Sina mengi. Mungu na atusaidie sana sana sana.